Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mheshimiwa, kwanza karibu sana. Mimi nilikuwa na maswali kama manne hivi. Cha kwanza nilikuwa nataka kuuliza sasa, jana tumeona Mheshimiwa Rais ametoa hotuba yake na ilikuwa ni kwenye kongamano la dini hapa hapa Dodoma. Sasa watu wamejadili sana kwenye mitandao. Nini maoni yako na ni yapi juu ya hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais Samia?
Kwanza nikushukuru kwa maswali. Mimi nafikiri kama Mtanzania na kama mwanaharakati huru, kwanza niwasalimie ndugu zangu, habari ya saa hii, na natumaini mko salama. Kabla sijakujibu swali lako. Unataka maoni, si ndio? Maana saa nyingine tunapokuwa tunazungumza hivi, wengine wana define vingine. Walio baadhi ya watu wanataka kuona maoni yawe negative tu, maoni yakiwa positive wanaanza kuweka agenda. Mimi nadhani Mheshimiwa Rais, kwa mtazamo wangu, hotuba yake ilikuwa ni njema na ilikuwa na, nafikiri ilikuwa na lengo la kuwakumbusha Watanzania waweze kujikita kwenye ajenda za serikali. Kuna ajenda muhimu za serikali, badala ya kujikita kujadili watu. Kwa hiyo mimi binafsi kama Mtanzania na mwanaharakati, wakati huo huo mwanahabari, ninaamini ya kwamba hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu wakati anazungumza na viongozi wa dini ilikuwa na lengo jema na lenye kujenga na kutukumbusha Watanzania kwamba tunayo mambo ya msingi ambayo tunaweza tukayafanya badala ya kudiscuss watu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ilikuwa ni hotuba yenye matumaini, yenye kuhamasisha kuzungumzia mambo ya msingi na ya muhimu katika taifa letu ambayo yapo na ambayo yanaendelea kufanyika, na pia tujadili mambo mengine ambayo yanaweza yakaja kufanyika baadaye. Kwa hiyo kwangu mimi nimepokea hotuba hii ya rais positively, na ninaamini ya kwamba ni wajibu wetu sisi wa Tanzania kumuunga mkono. Tumuunge mkono tu kwa nia njema, na kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu na tuna wajibu wa kusikiliza anachotuelekeza kama Watanzania, na ni wajibu wetu sote wa ndani na nje kwamba anachoelekeza Mheshimiwa Rais tuna sharti ya kukifuata na kukiheshimu, kwamba ametuelekeza tufanye 1 2 3. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa upande wa wabunge mimi siwezi kuwajibia, lakini ni maelekezo mazuri pia yenye kujenga, na kwa Watanzania wenzangu kama mimi tuna wajibu wa kuheshimu yale ambayo anatuelekeza kama raia wake na kama raia wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni hotuba njema, na nimejaribu kuangalia tu upande wa pili, wanaanza kama kutokuwa na furaha naye, lakini hilo sisi alitupi tabu. Mtu kama mimi nishasema wajibu wangu kama mwanaharakati na kama mwanahabari ni kuwa upande wa serikali. Moja ya harakati zangu mimi ni serikali, na sio mimi peke yangu, tuko wanaharakati wengi ambao tunasupport serikali hii. Kwa hiyo ni ngumu sana kuona watu wakaja na maneno ya kashfa na kejeli dhidi ya mheshimiwa kiongozi wetu tukamwacha. Hatuwezi kumwacha. Na nitumie nafasi hii watu wasije wakadhani kwamba harakati hizi za kuisaidia serikali na kuitetea serikali kwa kujitolea zimekufa. Hazijafa, narejea tena, hazijafa. Na watu wanadhani, maana kuna wengine wamekuwa wanatukana sana, wanakejeli sana.
Kwamba mama huyu ama Mheshimiwa Rais hahitaji kutetewa. Kwani mimi niliwaambia, kwani Magufuli alinituma mimi kumtetea? Mimi Rais Magufuli alikuwa anitumi. Kama ambavyo ilivyo hata Mheshimiwa Rais wa sasa anitumi wa awamu ya 6. Yaani baadhi ya watu wanataka kuona eti rais akishambuliwa ndo wewe unaonekana wa maana sana. Rais akitetewa basi watakwambia wanajipendekeza. Sasa ni ajabu kidogo. Watanzania nafikiri wako baadhi, sio wote, ambao akili zetu nadhani sasa kweli zina shida. Yaani kisa eti Tanzania kuna upinzani, wanataka rais akose mtetezi wa aina yoyote ile. Wanataka kuona rais anashambuliwa, anakejeliwa, anadhalilishwa, basi hapo ndo utaonekana shujaa. Lakini tukitokea wanaharakati ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwa kujitolea, watakwambia rais hahitaji mtu wa kumsaidia kwa kujitolea. Lakini kwa sababu mtu kama mimi of course nimeshazoea na maneno hayo hayanipi shida na wala hanisumbui, kuona rais wangu anatolewa maneno ambayo sio ya msingi nikakaa kimya, hilo halipo. Na sio mimi tu, na watu baadhi walioko nyuma yangu hatukubali kuona rais anakejeliwa au anadhalilishwa afu sisi tukae kimya. Ndio maana ya wanaharakati wanaosupport serikali na wanaharakati wanaoidhalilisha serikali wapo, na wameanza kuja sasa kwenye mitandao, wanaongea negative tu, wanaongea negative tu dhidi ya mama. Sasa sisi hatuwezi kuacha eti rais asemwe tu negative negative, alafu sisi watu wa positive tuseme. Lazima tutasema tu. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba hotuba yake ilikuwa nzuri na ilikuwa na lengo jema ya kusaidia Watanzania waweze kuamka, tujadili issues za msingi dhidi ya taifa letu badala ya kujadili watu na majina yao. Nadhani ni jambo jema rais amefanya, na mimi natumia nafasi hii kumpongeza, lakini pia kuwashawishi Watanzania wenzangu wamsapoti Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ili aweze kutufikisha huko ambako tunatarajia kufika. Hawezi kwenda yeye binafsi bila support ya Watanzania. Sasa mimi ni sehemu ya watu wanaohamasisha Watanzania wamsapoti Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu ana nia njema, ana malengo mema, na yeye ndio kiongozi wetu. Kwa wajibu wangu mimi ni kuhamasisha watu wawe positive dhidi ya rais, sio negative. Na wajibu wetu ni kupambana na wale wote ambao wanataka kusema mabaya tu dhidi ya rais alafu mazuri yaseme. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba tutapambana nao tu, na sisi hatutumwi na mtu. Narejea tena, mimi situmwi na mtu. Ni wajibu wao wale wa upande wa pili wanaozoea kuniita kwamba najipendekeza, waseme tu, waseme najipendekeza, watajua wenyewe. Mimi situmwi na rais mwenyewe wala hajawahi kunituma. Mimi naongea kwa niaba yangu mwenyewe, kwa mapenzi mema kwa nchi yangu na serikali yangu na rais wangu. Sasa tatizo ni kwamba kuna baadhi ya watu wakiona mimi naongea wanatetemeka hivi, wanaogopa. Yaani watu wanataka kuona serikali na inadhalilishwa, halafu hakuna mtu anayejibu kutoka pembezoni. Kwa sababu wanaoweza kujibu kwa niaba ya serikali wapo, kwa niaba ya chama wapo. Mimi ninaongea kwa niaba yangu mwenyewe na rafiki zangu na ndugu zangu ambao tuna mapenzi mema na nchi yetu. Hatutumwi na mtu. Kwa hiyo hawa wanaosema tunajipendekeza waendelee kusema, lakini hatuwezi kuacha kupambana nao. Hatuwezi kuona rais anazushiwa mambo ya uongo tukakaa kimya. Tutapambana nao, iwe jua iwe mvua, tutapambana nao, hatuwezi kuacha. Na maneno hayo ya kukatiana tamaa tumeshasikia sana tangu enzi hiyo mpaka leo tunayasikia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ilikuwa ni hotuba nzuri ya kutukumbusha sisi wa Tanzania tujadili issues kwa maslahi ya taifa letu na maendeleo ya nchi yetu.
Wewe uko hapa Dodoma bungeni kama mwanahabari.
Ndio.
Una maoni gani juu ya bunge hili la sasa?
Mimi kama mwanahabari na mwanaharakati nimekuwepo bungeni kipindi sasa kirefu. Naweza nikasema tangu enzi ya awamu ya tatu, nikiwa kijana mdogo, sasa na mimi nakwenda bunge. Kwa mtazamo wangu, wajibu wake ni kutunga sheria na kuishauri serikali nini cha kufanya na kuisimamia serikali.
Hiki ni kipindi cha bajeti. Wajibu wa wabunge ni kujadili bajeti, kuangalia mapungufu, nini waongeze na kushauri yenye tija kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bunge letu yako mambo ya msingi, lakini pia kuna mapungufu yapo. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwa maoni yangu na kwa mtazamo wangu, baada ya rais wa awamu ya tano kutangulia mbele ya haki, kulikuwa na makundi. Wako watu ambao walipanga kushusha legacy ya Mheshimiwa Rais aliyepita, na baadhi walikuwa na kabisa wamejipanga kupitia ndani ya bunge. Lakini ndani ya bunge hilo hilo kuna watu ambao walisimama kidete kuhakikisha kwamba Magufuli hachafuliwi wala hachafuki. Ukija mitandaoni pia ikatoka ndani ya bunge ikaja mpaka mitandaoni. Sasa wale ambao hawakupenda rais achafuliwe, nilikuwa miongoni mwao, nilikuwa ni mimi. Kwa sababu kuna groups ambayo walijipanga kumchafua rais aliyepita kupitia kwenye chombo hicho, lakini pia taarifa zinatoka hapo zinakwenda mitandaoni. Nilichofurahi na kufurahishwa ni kwamba lile kundi ambalo lilijipanga kwa ajili ya kumdhalilisha rais aliyepita limejikuta limechoka, limezidiwa nguvu na wale watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Mheshimiwa Rais wetu Magufuli amefanya kazi kubwa na ana support kubwa ndani ya mitandao ya kijamii. Ana kundi kubwa sana kwenye mitandao, lakini pia ana kundi kubwa sana la wananchi wa kawaida. Watanzania walio wengi wanamsupport sana rais pia aliyepita, na ndio hao hao wanaendelea kumsupport rais aliyopo sasa wa awamu ya sita. Kwa hiyo mimi ninachofurahi ni kwamba waliokuwa wamepanga ajenda hasi dhidi ya serikali iliyopita wamefeli, na kuna baadhi ya viongozi pia ambao walikuwa wameplani hizo ajenda wamefeli, wamekutana na kigingi kizito kutoka kwa wale ambao waliamini na wanaendelea kuamini kwamba rais aliyepita amefanya mambo makubwa, na hao wanaomsupport rais aliyepita ndio hao hao wanaendelea kumsupport rais wa sasa ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni makamu wa rais na sasa ni rais. Unawezaje kumsema aliyepita huyu akawa salama? Ndio maana mimi nasema wajibu wetu sisi ni kuisimamia na kuitetea serikali hii ya Mama Samia Suluhu na ile iliyopita, kwa sababu mambo yanaonekana. Sasa kwa mimi nikiangalia bunge, ukweli ni kwamba na wenyewe pia waliondoka kwenye kujadili budget na vipaumbele vya serikali, wakajikita kwenye kujadili watu. Na hiyo yote ilitokana na baadhi ya watu walivyokuwa wamejipanga. Kwa sababu yani kwa mfano mtu kama Lusinde asingeweza kuona Magufuli anadhalilishwa alafu akaa kimya, au Deo Sanga au yule mbunge wa Arumeru, ni ngumu sana, au ndugu yangu Jerry Silaa. Yaani huwezi, kwa mtu ambaye una mapenzi mema, huwezi kuona rais kwamba aliyepita anadhalilishwa na wewe uko ndani ya bunge ukaa kimya. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba sasa ni wakati wa wabunge wajikite kwenye issues za msingi, kwa maana ya maendeleo yetu, miradi yetu, mapungufu yaliyoko ndani ya serikali yasemwe, serikali irekebishe, lakini sio kusema kwa mihemko kudhalilisha serikali au kuikejeli serikali. Kwa mimi nadhani kwa uzoefu wangu ndani ya bunge, ni kweli bunge lilitaka kuondoka kwenye ajenda Badala ya kujikita kwenye mambo ambayo wanatakiwa wajadili kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Bunge ni sehemu ya mihimili mitatu, kwa maana ya serikali, mahakama na bunge. Kwa hiyo ni wajibu wa bunge kuzungumzia mambo ya msingi. Tunayo miradi mingi sana ambayo rais aliyepita ameacha. Kuna miradi mingi sana mikubwa ambayo rais kaacha. Kwa hiyo tunatakiwa tujikite kwenye kujadili miradi hiyo iishe, lakini pia tujadili miradi ambayo itatekelezwa na rais wa awamu ya sita kwa nia njema kabisa. Kwa mimi na ushauri wa bunge wajikite kwenye mambo ya msingi tu, badala ya kujikita mitandaoni, wajikite kujadili issues za msingi. Kwa mimi na support kauli ya Mheshimiwa Rais wetu Samia, aliwataka tu kwamba wajikite kwenye mambo ya msingi badala ya kuangalia mitandao inasema nini na wao wanapambana. Hapana. Bunge ni chombo kikubwa sana. Bunge lina heshima kubwa. Wananchi wote wa nchi hii wanategemea bunge kwenye mambo yao ya msingi. Majimbo yanayo matatizo mengi. Wajikite kwenye majimbo yao, shida za majimbo yao, matatizo ya majimbo yao, mapungufu katika majimbo yao, washauri serikali ili yaweze kutekelezeka. Kwa hiyo nadhani kwa uzoefu wangu mimi bunge hili la sasa linafanya mambo mengi ya msingi, lakini pia yapo mapungufu ambayo wanayafanya kwa mtazamo wangu.
Okay. Unazungumzaje mitandao ya kijamii na uhuru wa vyombo vya habari kwa Tanzania? Na je, mtazamo wako ni upi juu ya vyombo vya habari?
Vyombo vya habari vinayo mambo mawili makubwa sana. Vyombo vya habari vinaweza vikakujenga, vyombo vya habari hivyo hivyo vinaweza vikabomoa. Tofauti yetu na vyombo vya habari vya magharibi, vyombo vya habari vya magharibi haviandiki mambo mabaya ya nchi zao za magharibi. Vyombo vya habari vya Afrika na Tanzania ikiwemo wanaandika mambo mabaya ya Tanzania tu na Afrika. Walichofanya wazungu, pamoja na kuwa na vyombo vyao, walianzisha vyombo vingine vinavyoendana na mataifa husika kwa lugha husika. Mfano, BBC Swahili inajikita kwenye mambo mabaya tu katika nchi za kanda hii ambayo inazungumza Kiswahili. Ukienda Rwanda wana BBC kwa lugha ya Rwanda, ukienda Burundi na nchi zingine nyingi za Afrika. DW Swahili, Voice of America Swahili, Voice of America ile ya Kiswahili. Japan kuna redio ya Kiswahili, China kuna redio ya Kiswahili. Kwa hiyo wenzetu wanachofanya ni kutumia redio zao zile na vyombo vyao vya habari vinavyoendana na lugha zenyewe kubomoa Afrika. Na wanatumia Waafrika hao hao, wanakulipa mshahara mkubwa, wanakuchukua wanakutoa Tanzania, unakwenda USA, Uingereza, kazi yako wewe ni kuponda tu nchi yako ya Tanzania, ni mfano. Na wapo wa namna hiyo. Lakini pale Uingereza, redio ya Kiswahili ya Uingereza ama ile BBC ya Kiswahili ambayo ni TV, Uingereza pale haisikiki wala haionekani. Ukienda DW Ujerumani hawasikii. Wanarusha kutoka Ujerumani kule, lakini Ujerumani pale haisikiki, inasikika Tanzania tu na Rwanda na Burundi na Kenya. Voice of America kadhalika na nyingine za Kiswahili nyingi nyingi. Kwa hiyo walichofanya wao, walituteka kwamba wanaweza wakatuchukua sisi wa Afrika wakupeleka kwao, ukaanza kuwa threat kwa taifa lako ulikozaliwa. Sio uzalendo huo. Lakini huwezi kukuta Marekani pale au Ujerumani au Uingereza chombo cha habari cha pale kinamtukana Biden, kinasema mambo mabaya tu ya Amerika au kinasema mambo mabaya tu ya Uingereza. Uingereza pale mpaka leo wanatawaliwa na malikia. Ukienda Ubelgiji, Uholanzi halikadhalika ni malikia. Mbona waandike waandishi wa habari kwamba ile nchi ni hakuna demokrasia? Ukienda Marekani huwezi kukuta redio ya Kiswahili pale inasikika Marekani au TV ya Kiswahili, na huwezi kukuta CNN au vyombo yao ya habari yanatoa mambo mabaya tu ya Marekani. Lakini Waafrika Kazi yetu sisi ya kwanza ni kudestroy mataifa yetu kwa kuandika mambo mabaya tu. Kwani mkiafikia kuna ubaya gani? Si ni kwa maslahi ya nchi yenu? Kama kuna mambo mabaya ambayo yanahatarisha usalama wa nchi yetu, si unapeleka kwa mamlaka husika? Si unashauri hata kwa barua? Kwa nini vyombo vya habari vya magharibi vinaripoti vita tu Afrika, lakini vyombo hivyo hivyo vinaacha kuripoti kwamba mataifa ya magharibi yanakuja Afrika, yanachukua madini yetu, wanyama wetu, maliasili zetu, wanapeleka Ulaya mpaka leo hii? Kwa mfano taifa la Kongo lile, vita haiishi na Ebola kwa sababu ya kupora rasilimali za Kongo. Tanzania pia walikuwa na ajenda hiyo hiyo, Magufuli akawazuia. Ukienda Nigeria kule kuna mafuta, kuna vita. Kisa mafuta. Ni hao wa nchi ya magharibi. Lakini vyombo vya habari vya Afrika viandike athari za Boko Haram. Boko Haram imetoka kwa nani na nani na finance? Vyombo vya habari vya Afrika viandike pale DRC Congo kuna kila siku kuna vita, kuna vikundi mbalimbali vya waasi pale. Silaha wanatoa wapi? Si nchi za magharibi ndio wanawafinance kwa silaha na fedha. Unakuta mwandishi huko Kongo baada ya kuandika positive kuhusu serikali ya DRC Congo anazidi kusupport manchi ya magharibi ili yaendelee kuchukua rasilimali za Kongo DRC. Kwa hiyo vyombo vya habari vya Tanzania vina wajibu wa kujenga taifa lao na kuripoti mambo mazuri ya Rais Samia na serikali yake. Hakuna sababu ya kuripoti vitu ambavyo vimeshapita. Kwani tukiandika miradi kuna shida gani? Tukiandika mambo mazuri ya serikali kuna shida gani? Kwa nini tuanze kuandika upotoshaji kuhusiana na serikali iliyopo ya awamu ya sita? Kwa hiyo Afrika tuna shida moja, hasa waandishi wa habari na vyombo vya habari. Rwanda iliingia kwenye machafuko na mauaji kwa sababu ya media. Halikadhalika Burundi, halikadhalika Kenya. Lebanoni kule ilikuwa ni media. Sasa uhuru wa habari ambao waandishi wa habari wa Tanzania wanautaka ni uhuru wa kuchafua watu, kwa maoni yangu, kwamba muwe huru, mwanze kutengeneza stori za uongo, mwanze kusingizia watu uongo, mwanze kuandika mabaya tu ya CCM na viongozi wake. Ndio uhuru wanaotaka huo. Lakini Ulaya hakuna uhuru wa habari. Hakuna vyombo vya habari vya magharibi, hakuna uhuru. Uhuru wanaopigania wale wa magharibi kwa nchi za Afrika ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Afrika tunaingia kwenye vita, mapigano na vurugu za hapa na pale. Kuna baadhi ya mataifa hakuna demokrasia, lakini wale wale wazungu wanakuambia Afrika hakuna demokrasia, tunataka muwe na demokrasia. Kwao hakuna demokrasia. Kwa hiyo vyombo vya habari wanavyotaka uhuru, nadhani tujikite kwenye kujenga. Yaani taifa liwe kitu cha msingi, nchi iwe kitu cha msingi kuliko kuharibu nchi yako. Kwa sababu unaweza kutumia vyombo vya habari kuleta vita, kuvuruga nchi, kuondoa mshikamano na umoja, halafu faida ni ya nani? Tanzania mtapigana hapa, yatakuja majeshi ya Umoja wa Mataifa, yatachukua dhahabu, yatachukua tanzanite, yatachukua uranium, yatachukua wanyama, yatahamishia huko Ulaya. Nani mwenye faida sasa na hasara? Kwa hiyo mimi ninachofikiri ni kwamba waandishi wa habari wa Afrika, Tanzania ikiwemo, tubadilike. Tuwe na ajenda ya kuripoti mambo mazuri na ya msingi kwa ajili ya nchi zetu za Kiafrika, historia yetu ya Afrika, badala ya kuripoti mambo mabaya tu eti huo ndio uhuru wa habari. Ukiripoti mambo mazuri unaambiwa wewe huo sio uhuru wa habari. Ukiripoti mambo mabaya huo ndio uhuru wa habari. Sasa ni mambo ya ajabu. Lazima tubadilike kama Afrika. As Africans journalists lazima tubadilike, kwa sababu wajibu wetu ni kuzilinda amani za mataifa yetu ya Afrika. Leo Somalia mpaka leo haina utawala pale, ni vurugu mechi Somalia. Kwa nini vyombo vya habari vya Afrika vijikiti kuripoti mambo mema ya Afrika, wasaidiane wenyewe kwa wenyewe, Somalia iwe na amani? DRC Congo mpaka leo ni vita tu kwenye mapori yale. Silaha zinatoka wapi? Kwa nini waandishi wa habari wa Afrika tujikite kwa pamoja kuripoti mambo ya msingi dhidi ya nchi zetu za Afrika? Tuwaambie hao watu wanaouza silaha Afrika waache kutuuzia silaha Afrika. Tuwaambie wazungu wanaotengeneza waasi Afrika waache Kupitia kalamu zetu, magazeti yetu, redio zetu na TV zetu. Kwa vyombo vya habari 90% vina destroy Africa, haviripoti mema ya Afrika. Pamoja na kwamba Afrika leo kuna maendeleo makubwa sana. Sana. Kuna maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nadhani Afrika tubadilike, vyombo vya habari vya Tanzania vibadilike, badala ya kuwa tunaandika mabaya tu, tubadilike kwa kuandika mambo mema ya serikali zetu za Kiafrika. Tuandike mambo mema ya rais wetu Mheshimiwa Samia na serikali yake. Kama kuna mapungufu tuelekeze, lakini sio kuandika kwa nia ya kubomoa kabisa, kuwatia watu hasira ili watu wauane. Hayo ndio maoni yangu.
Okay. Umoja wa Mataifa wamemwenzi hayati Magufuli. Nini maoni yako juu, maoni yako ni yapi na wewe kama mwanaharakati?
Kwanza nishukuru kwa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umefanya jambo kubwa sana, na nafikiri imedhihirisha kwamba serikali ya awamu ya tano ilikuwa na mahusiano mema na mataifa ya Ulaya na mataifa ya nje. Wazungu walimchukulia Magufuli kama mtu, kama mwana mapinduzi, kama walivyokuwa wanawachukulia kina Nyerere, kina Mandela, kina Gaddafi, yani wale wana mapinduzi wa Kiafrika. Rais Magufuli alikuwa ni sehemu ya marais wachache na viongozi wachache wa Afrika ambao alipigania Uafrika. Alitaka Afrika ijitegemee kwa mambo yote ya msingi. Mimi huwa nanukuu kauli yake moja aliwahi kuisema, anasema hii misaada tunayoletewa Tanzania, misaada hii, wao wanakuja Tanzania au wanaojiita wawekezaji wanachukua matilioni ya fedha, anachukua trilioni 200, anakuletea msaada trilioni 1. Wewe unajua akakuletea msaada, kumbe hela imetoka huku kwa Afrika kwako. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi ambavyo alikuwa anaviona na wazungu wameappreciate kwamba Rais Magufuli alikuwa sio mtu wa kawaida, na ni wajibu wetu kama Watanzania tuendelee kumwenzi, kulinda yale mambo yake aliyokuwa anayaamini na kuyatetea, kwa sababu Afrika tumebaki wachache sana ambao tunaamini Uafrika wetu. Walichofanikiwa wazungu ni kutugawa katikati. Nusu ya Waafrika wote wanaamini bila wazungu hakuna maendeleo. Nusu wanaamini kwamba sisi wenyewe wa Afrika tunaweza tukajitegemea. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba Waafrika pia tubadilike tu. Tubadilike kwamba Waafrika tunao uwezo wa rasilimali, tunao uwezo wa akili. Wasomi sasa ni wengi. Nafikiri tujiamini kwamba tunaweza tukafanya mambo yetu wenyewe bila msaada wa wale jamaa. Haiwezekani miaka zaidi ya 60 bado mnakuwa tegemezi. Yani ni wesi. Miaka zaidi ya 50. Kwa hiyo tuwe na notion ya kujitegemea wenyewe. Tunayo madini, tunayo mafuta, tunayo bahari, tunayo maziwa, tunayo mito, tunayo ardhi kubwa tu. Nadhani Rais wa South Africa Ramaphosa juzi ametoa maoni yake, anasema kuna haja ya msingi ya Waafrika tutengeneze chanjo yetu wenyewe. Unakuta tunapata crisis kama iliyotokea ya corona, Waafrika wote tunalilia Ulaya. Kwa nini tu kutumia watafiti wetu waliosoma, tumewasomesha kwa hela nyingi, kwa nini tusiwatumie wale wale wataalamu wetu wa Kiafrika waweze kutafiti dawa na chanjo za maradhi mbalimbali? Nimekuwa nasema tuwe na benki yetu imara ya Afrika kama ilivyo World Bank, tuwe na shirika imara kama lilivyo IMF kwa Afrika. Tuache kuwa ombaomba, tuwe na mataasisi imara ambayo yanaweza kusimamia mambo yetu wenyewe Afrika. Lakini tuliobaki wenye mtazamo huo tuko wachache tu. Katika Afrika nzima hatuzidi 50%. Na 50% bado wanaamini bila Ulaya Afrika haiwezi kwenda. Kwa hiyo tutaendelea kupigishwa mark time hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba kitendo cha Umoja wa Mataifa kumwenzi Magufuli ni kuthamini mchango wake na mambo yake yote aliyokuwa anayafanya Kwamba yalikuwa sahihi kwa maslahi ya wananchi wake, kwa maslahi ya Afrika. Kwa mimi kama sehemu ya watu waliokuwa naamini utendaji wake, nimeshukuru na kufurahi sana Umoja wa Mataifa kumwenzi Magufuli kwa vitendo. Na wale kina Tundu Lissu, kina Godbless Lema na wenzao kina Mbowe, nafikiri wameona aibu kwamba Umoja wa Mataifa umethamini mchango wake Rais Magufuli. Umethamini mchango wake na ndio maana wakaazimisha. Kwa mimi nafikiri kwamba alichofanya Umoja wa Mataifa ni jambo jema, na wale waliokuwa wanaponda utendaji wake wanaona aibu, kwa sababu nje huko wanaona kwamba alikuwa na thamani kubwa. Walikuja marais wengi hapo Afrika wakati wa kumwaga, kila mtu alimuelezea kivyake. Alikuwa ni mwanaafrika wa kweli aliyesimamia thamani ya Mwafrika, na tumebaki wachache tu ambao tunaamini kwamba ngozi nyeusi ina thamani. Tumebaki wachache tu, wengine bado ni watumwa, bado wanathamini Ulaya kuliko Afrika. Hayo ndio yangu bwana.
Basi nashukuru sana.
Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.